Ananichukuliaje? Kumbe nijui vizuri. Namfuata huko huko aliko sasa.
Tafadhali tujuane. Wewe ni nani?
Shit. Askari. Inawezekanaje?
Sasa mzee Mtata, ulichokifanya hiki sio kitu kizuri, sawa?
Mimi ningeomba tu niachie nanili duka langu, alafu hela yako nitakupa. Siku mbili tu nakuja kunifungia kweli duka langu kama kweli unanifungia. Unataka nilale nje eti nilale nje. Unataka nilale njaa? Ah, see.
Zuzu, sheria yangu ni kama msumeno, huwa ikipitishwa imepita na wala haipaswi kupindisha. Sasa wewe umepitiliza muda tuliokubaliana, na kama ilivyo sheria yangu haipindishwi, nimeshapitisha, duka nimefunga. Na kama jina lako lilivyo la Zuzu, ulishindwa kujua kwamba mimi ni mzee Mtata, lakini pia unaweza ukaniita chini ya pua. Sasa hayo majina yote ni magumu, kama unatumia akili utakuwa umenielewa. Ili duka lako lifunguliwe, unapaswa kuja na 300,000.
Aya. Sasa mimi 300,000 naitoa wapi wakati tuliamzee na 50,000? Mimi si nimekupa nimbakize 50,000. Wewe mzee chini ya pua. Nani mzee Mtata? Kumbe yuko serious. Wewe nani? Yaani hata maafande hawa wana huruma na mimi. Kwa hiyo duka langu mimi limefungwa. Ila jamani mimi sijui naenda kusema nini.
Ni huyu huyu.
Askari, askari.
Mwenyekiti.
Naam.
Ni huyu huyu niliyemshuhudia na mwili na alipomzika nipafahamu na naweza kuwapeleka.
Sawa sawa. Kijana, naitwa Bukuru. Ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Hivyo unahusishwa na kesi ya mauaji na shahidi ni huyu. Kwa hiyo niko na migambo wangu, lakini pia niko na askari polisi kutoka wilayani. Askari,
Naitwa Afande Denisa, nipo hapa kwa ajili ya uwajibikaji. Nahitaji ushirikiano wako.
tuelekee eneo husika.
Kaka,
Usijali. Narudi. Wewe, haya ya kuhusu. Rudi ndani. Rudi ndani.
Mwenyekiti, ni hapa hapa.
Naam. Si una uhakika ni hapa?
Nina uhakika ni hapa hapa.
Okay, sawa. Basi hebu tuombe jembe hapo jirani.
Naona?
Sawa, fungua fungua sasa.
Ni hapa hapa mwenyekiti.
Nini?
Mimi nilimshuhudia kwa macho yangu hayo mawili.
Sawa. Kiko wapi sasa?
Mwenyekiti, ni hapa hapa. Mimi nilimshuhudia na macho yangu mawili. Ni hapa hapa.
Sasa mbona hamna kitu sasa?
Jana huko unakozidi kuchimba ni kugumu zaidi.
Brother, nikuombe radhi. Samahani katika hili, lakini pia naomba tuongozane ofisini kwa maelezo kidogo. Askari, hebu mkamate huyu tuondoke naye.
Hamna. Ni hapa hapa afande. Ni hapa hapa.
Jeshi la polisi bado lina wasiwasi na wewe. Utawezaje kwenda kuzika uchafu usiku, tena usiku wa manane?
Pengine ni utashi tu wa usafi, maana tunashauriwa tunapomaliza kufanya usafi ni vyema mkazika taka chini ya ardhi kwa ajili ya kutunza mazingira.
Kuna simu hapa.
Halo? Ndiyo mkuu. Sawa sawa. Askari,
Naam afande.
mwachie huru.
Upo huru. Unaweza kuondoka.
Pia poleni kwa majukumu.
Wewe nenda bwana. Sasa samahani afande. Sasa mbona huyu jamaa mmemwachia?
Hiyo simu ilikuwa ni simu kutoka makao makuu na imetuelekeza tumwachie huru.
Mwachie huru?
Si ombi, ni lazima.
Sasa kwani huyo mtu ni nani sasa?
Hata mimi sijui.
Naona umeshikwa na hofu, binti mzuri, mlembwende, unayenifaa kwa kitoweo. Nilikwambia imebaki siku moja, nikakupa chaguo zuri la kuchagua, lakini ukaniona kama mjinga. Hatimaye nimefika kuchukua vilivyo vyangu. Sasa
Hapana, nakuomba usifanye hivyo. Niache, niache na wewe. Naomba yetu jamani.
Maskini kanatia huruma, lakini sheria yangu ni kama msumeno, ikipitishwa haipasi kupindishwa. Sasa rasmi mjengo ni wangu. Wanapokuja kukopa wanakuja kwa huruma na wakiahidi ahadi za kutosha kwamba watalipa kwa wakati. Wanaposhindwa ndipo wanasaga meno, vilio kama wamefiwa. Ila au basi. Binti, wewe ni mzuri, shida unazitaka mwenyewe. Ukiona huwezi kuishi majalalani ukawa kama chokolaa, follow me, njoo geto. Utakula vizuri, utakunya tena kwa wakati.
Machozi yananitoka, sijui kwa nini. Mwanga wa jua unapotea chini. Nimechoka lakini siwezi.
Kulala, mawazo ni mengi yanacheza kama ngoma.
Ah. Bana, karibu.
Habari yako?
Salama kabisa.
Salama kabisa. Safi mzima.
Ah, shukuru.
Asante sana. Ah, mwenyekiti. Kama unavyojua, naitwa Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini, wengi wananiita mzee wa maokoto. Nimeokoka na nampenda Yesu. Handsome boy la Kinyantuzu. Mwenyekiti, mimi nimekuja nina tatizo. Tena tatizo langu ni kubwa. Bila shaka unajua kabisa mimi nashughulika na biashara yangu ya duka vizuri kabisa. Sasa akaja mzee Mtata. Bila shaka unamjua yule mzee.
Nafahamu vizuri sana.
Mimi nikajua kwamba hii chobebe ni miongoni mwa wateja na yeye anahitaji kuhudumiwa. Nikasema ngoja nimuulize anataka nini. Sijakaa sawa, mara akaingia ndani ya duka. Sijakaa sawa, nikachezea lungu, chezea lungu, pigwa. Akanitoa na akafunga duka. Alivyofunga lile duka, akaenda na zile funguo za ile kufuli. Kwa mimi sasa nikaona, kwani mimi ni nani? Nisije kwa mwenyekiti nikaeleza haya aliyonikuta. Maana ningechukua sheria mkononi, huenda ningemuumiza. Mwenyekiti, sasa nimekuja. Jambo langu ni moja. Yule mzee amekuja kufunga duka langu. Na kama unavyojua duka lile mimi nategemea biashara ile ndio inaniweka mjini. Nakula kupitia pale. Nina mazumuni kwamba mimi nilikopaga hela. Na siku ninakopa tulikuja hapa hapa mwenyekiti. Yaani siku zimezidi siku ngapi? Mbili.
Umezidisha.
Ehe. Kwa hiyo hela iliyokuwa imebaki kwenye deni ni shilingi 50,000.
Unaodaiwa wewe.
Eh. Sasa kama imebaki hiyo hela, kwa nini aje afunge biashara yangu? Akiwa anajua kabisa ile mimi ndio naitegemea hapa mjini.
Shikilia hapa hapo. Nani jina la kwako?
Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini, wengi wananiita mzee wa maokoto.
Zuzu, hii si picha yako hii.
Ai, mimi mbona mbaya hivi?
Sasa una uzuri gani baba?
Ah.
Unamkosoa Mungu?
Ni ya kwangu, ni ya kwangu.
Wewe. Mwisho wa tarehe naona hapa ni tarehe 19.
Eh.
Mwezi wa 10, huwa 11 tarehe 5. Mpaka hapa unanifanyia unafiki na uongo.
Nilipigana nikiwa peke yangu, nilipenda nikiwa na majeraha, nilijaribu kusamehe